Cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Pamoja na taulo za HC, ushindi wa kila mwanamke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Pedi ni ushindi wa kila mwanamke.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tunatokea jijini Dar es Salaam na tumeamua kutoka nje ya studio kusikiliza maoni mbalimbali ya watazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania ambao wamekuwa kutuletea maoni kupitia mitandao ya kijamii na kutaka kuzungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia, ukatili unaoendelea mitaani, ukatili unaoendelea mashuleni na ukatili wa aina mbalimbali nchini Tanzania. Lakini kabla hatujaanza kufuatilia ukatili mmoja baada ya mwingine na aina zake na sababu zake, tumeamua kusikiliza maoni ya baadhi ya watazamaji na maoni ya baadhi ya Watanzania ili tuweze kujua nini hasa na tunaanzaje kufuatilia mambo haya na masuala haya mtambuka. Mpenzi mtazamaji, ongozana nami natokea Dar es Salaam tukawasikiliza watazamaji na Watanzania kwa ujumla wanazungumzia nini swala zima la ukatili, nini kifanyike na wanaiambia nini jamii inayoishi na watu hawa wanaofanya ukatili na wanaofanyiwa ukatili, lakini kikubwa ujumbe wao kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi ni Mimi na Tanzania, naitwa Hoyce Temu, niko naye Kim Magawa. Ongozana nami. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasim Ali Kiini,
Na shughuli yako ni nini?
driver.
Driver. Matukio mbalimbali ya ukatili nchini Tanzania yamekuwa yakiendelea kwa kasi ya ajabu. Unadhani kwa nini inakuwa hivi kwa sasa na una ushauri gani kwa wasikilizaji?
Kwa kweli binadamu sasa hivi tumekuwa kama wanyama, kwa sababu wanyama ndio wanakuwa makatili, wanakamata watu, wanyama wakali wakali wale. Lakini sasa naona sasa hivi hata binadamu nao wameshageuka, wamekuwa kama wale wanyama. Kwa hiyo itabidi sisi wenyewe raia tujilinde na serikali tulinde ili tuende sawa sawa.
Unadhani kwa nini inatokea hivi sasa hivi wakati huu? Kwa nini ukatili umeongezeka?
Binadamu sasa hivi tumebadilika, tumebadilika kabisa, tumekuwa kama wanyama tu.
Na nini ushauri wako kwa hawa?
Ushauri wangu, naomba serikali na raia tushirikiane ili tuondoe tatizo hili basi. Sawa.
Asante sana. Ujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Angai Juma Angai.
Juma, swala la ukatili nchini Tanzania limechukua mwendo wa kasi sana hivi karibuni. Tunashuhudia watoto wa shule wengi sana wakilalamika kuchapwa na kuadhibiwa. Lakini vile vile ni Watanzania kwa wenyewe kwa wenyewe kufanyiana mabaya na wengine hadi kufikia kutoboana macho. Hili unalizungumziaje?
Ni kweli ni Si jambo zuri kwa sababu ni jambo la kutisha, na inavyoonekana tunapoelekea sasa hivi tunaika sehemu ambayo inakuwa ngumu kidogo. Kwa sababu swala la ukatili ni sehemu tu chache ambazo sasa hivi zinafahamika kwa sababu media au vyombo vya habari vinasikika, kwa mfano maeneo ya mijini au miji mikuu. Lakini kuna sehemu zingine za vijijini zaidi huko ndani kwa ambapo kwa kweli vyombo vya habari vinakuwa vigumu kusikika vigumu. Lakini mambo haya yako mengi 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 katika nchi hii, ni machache ambayo yanaonekana au yanasikika. Lakini kama ninavyozungumza, kama sehemu zingine ambazo vyombo vya habari vinakuwa vigumu kufika huko, ndio inakuwa zaidi, kwa sababu hakuna watu ambao wanaona wapi sehemu za kwenda kulalamika au kufikisha malalamiko yao, kwa sababu kwa hiyo ni mengi mengi mengi, ni machache ambayo haya tunayaona na kuyasikia. Lakini kubwa sehemu nyingine huko ambayo kama nilivyozungumza, ambapo vyombo vya habari hazifiki au hata serikali inakuwa chache, labda sehemu za mahakama ama labda polisi inakuwa hakuna, inaweza tuelewe kwa sababu vijijini huko. Kwa hiyo yuko zinakuwa nyingi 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 sana. Kwa hiyo nadhani inafikia hatua sasa hivi serikali iamue kabisa kwa makusudi, sio kuangalia vijijini tu, na maeneo mengi ya vijijini huko kuna vikongwe. Tunasikia maneno, labda naweza kutumia mfano kwamba mimi ni mtu wa pwani, sehemu zetu za Kimezichana tunasikia kila siku kuna viongozi wa vijiji vya nini wanauawa tu. Unasikia kesho, juzi kati tu Kimezichana kuna mtu alipigwa risasi hapa mwenyekiti. Hiyo ni ukatili. Na kuna mtu vile vile, kuna ndugu yangu mimi binafsi, baba yangu ambaye ameoa mamangu mdogo, amepigwa risasi pia huko kijijini Mkamba huko Kuruili huko ndani. Lakini vitu hivyo vinaishia juu juu tu. Vinaishia juu juu tu. Sasa tunaweza kuzungumza kwamba ndio vile vile kwamba sehemu zingine serikali hazipo au labda vyombo vya habari vinachukulia rahisi rahisi au vipi. Sasa hili tatizo kweli inafikia hatua sasa serikali izungumze kitu ambacho nini cha kufanya. Lakini ukatili umekuwa mkubwa, sio kwa watoto tu shuleni. Kwa sababu shuleni wengine ndio kama nilivyozungumza kwamba wengine wanakuja kulalamika kwa wazazi wao, ama wengine wanaogopa kutokana na kutisha, bwana ukisema inakuwa ngumu pia vile vile. Na si hilo tu ukatili kama huo, kuna ukatili yule watoto wengi wanabakwa pia mashuleni. Juzi kati nilikuwa nasikiza kuna media moja ilikuwa inazungumza hapa kipindi fulani kwamba kuna shule huko Mabwepande si wapi, kuna watoto wanatoka hapo wanaenda bichi huko wanafanywa vitendo vya ukatili pia, vitendo vya kulawitiwa pia. Kwa hiyo mambo haya yako mengi katika nchi. Sasa tunashangaa tatizo nini? Au tunakwenda wapi? Au tunaingia katika masuala ya ushetani sasa? Labda nyie vyombo vya habari mtusaidie na mfike hata vijijini huko, muone na mshuhudie na muambiwe kweli. Haya maoni ya machache tu ambao tuko Dar es Salaam, lakini sehemu ambazo zingine huko ni sehemu ambazo kwa kweli mambo haya yanakuwa mengi, ni mengi mno kiasi kwamba tuseme kwamba wachache ambao tunapata nafasi kwa mfano hizi kuziona. Bahati nzuri kwa mfano jamaa ambaye alitoa macho hapa Buguruni, hii ni center ambayo imekuwa vizuri tu watu wamemwona, lakini kuna ukatili ambao wa kutisha zaidi ambao umefanyika sehemu ambazo za mbali. Sasa kazi kwa ni hiyo mambo ya habari, mufike sehemu zingine za mbali mbali ambapo huko media zinakuwa hazifiki, mtajua mengi na mtajionea na mnaweza ukatoa machozi kwa kweli. Hali hii imekuwa ngumu. Ili tunapokwenda ni mbaya, mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Hatua imefikia ni ngumu sana. Hii serikali ya awamu ya tano niseme sasa hivi kikasi inakwenda nayo, basi kila idara, kila idara, kila idara vijijini huko, vijijini sisi wengine tunajua na ndugu zetu vijijini, tunapata taarifa na tunakwenda. Kuna ugumu na kuna ukatili wa kutisha. Kweli kabisa. Anaweza kufanya mtu anafanya ukatili, anamchukua wanamfungia kwenye serikali ya kijiji. Anabomoa tu anaondoka na ama hakuna kingine cha kufanya.
Tuongelee swala la watoto wa shule wanaosoma. Wengine wanakuwa wakorofi sana shuleni. Wakipigwa, wazazi tunasema kwamba wasipigwe na walimu, waelekezwe. Lakini wewe ujumbe wako nini kwa wazazi ambao watoto wao wana ukatili ambao sasa wanazidi, wanakuwa wakorofi na wenyewe kwa walimu wao?
Ni kweli swala la watoto ukorofi ipo, ndio maana serikali vivyo kuna wameweka jela za watoto watukutu, na sasa kuna shule kabisa za watu watukutu. Miongoni mwa wanafunzi wengi wakorofi, baadhi yao wengi wapo ambao wakorofi kweli kweli. Sasa wakati mwingine ukorofi unaofanya hapo ukutana mwalimu anajiona kama na mimi vile vile mkorofi, ndio kisitofahamu inatokea. Kwa hiyo vipo hapo wanafunzi wakorofi, sio katika shule tu, hata mitaani. Unaweza kufika wewe unaweza kwamba da mtoto fulani hapa hasikii. Hata nyumbani kwako kwenda na familia hii, yule mtoto wa shangazi, mjomba, nini, mtoto wako mwenyewe unaweza kusema yule mimi nimemshindwa. Wewe mwenyewe mzazi unaweza kusema mimi mtoto nimemshindwa. Kwa hiyo wapo watoto wakorofi, wapo wengi.
Nini ushauri wako sasa kwa wazazi?
Kujitahidi tu, na inafikia hatua kabisa mzazi ajue kwamba mwanangu mimi ni mkorofi. Ajue na ajue kwa mwanangu mimi si mkorofi. Sasa hatua kama ile inapofikia, basi mimi nadhani ushauri vile vile kuna shule ambazo vile ambazo zinazopeleka watoto wanaweza kanyoka, wapelekwe maeneo yale. Kwa hiyo vile wazazi sisi wenyewe sisi tunajua baadhi wa wanafunzi wetu, watoto wetu ni wakorofi. Mzazi mwenyewe unamshindwa.
Kwa hiyo zipo pia ziko shule ambazo zinaweza kupeleka wale wakarekebishwa.
Asante sana John.
Nashukuru.
Mtazamaji, tuko katika jiji la Dar es Salaam, tunaendelea kupata maoni mbalimbali ya Watanzania kuhusu swala zima la ukatili nchini Tanzania ambao umekuwa ukinguruma pande zote za nchi hii, na swali ni nini kinafanya ukatili huu unakuwa kwa kasi kiasi hiki na nini kifanyike? Ni maoni ya Watanzania. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, tutarudi. Kipindi ni Mimi na Tanzania, niko naye Kim Magawa, naitwa Hoyce Temu. Endelea kusikiliza Channel 10, kilicho bora kabisa.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make you strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Che, unaitwa nani na utuambie swala zima la ukatili unaoendelea nchini Tanzania. Unalizungumziaje wewe kama mwanamke na kama Mtanzania?
Mimi naitwa Josephine Kanju. Hili swala la ukatili kwa kweli, kama kwa mfano hilo habari ambayo ilitokea ya kijana ambaye alichomwa macho, nilifuatilia kuona kwenye YouTube. Na mimi kama mtoto, mimi ni mzazi, alafu na pia na familia. Kwa hiyo nilipoona lile swala, yani limeniumiza kwa kweli, kwa sababu kijana kama yule alikuwa ni kijana ambaye ana familia. Na inatokea tu mtu alikuwa hana hata idea kwamba ni atatokea na hali kama hiyo. Kinapomtokea kwa ghafla, yani lazima inaumiza kwa kweli. Na kinachoshangaza ni mimi nilivyofuatilia jinsi alivyokuwa akielezea historia ya hiyo kutobolewa kwa macho, kuchomwa visu kwenye tumbo na baadhi ya sehemu za kwenye mgongo. Sikuelewa yani kwamba ilikuwaje, yani watu kwamba wanaona kitendo kama kile afu hamna hata aliyejitokeza kumsaidia katika wakati ule, yani huyo kijana wakati anafanya hilo tukio. Na yani kushangaza ni hata vyombo vya usalama, yani kwamba maeneo hayo kwamba ilikuwaje, yani hata polisi yani hawakupata taarifa kwenda kuweza kumsaidia yule kijana. Yani kwa kweli kama mzazi, yani inauma kwa kweli.
Nini ujumbe wako kwa jamii, wazazi ambao wana watoto ambao wanawaacha wanakwenda mtaani, wanakwenda kuanza kukua taratibu, wanaharibika mpaka wanafika vile, na vile vile kwa serikali?
Kwa kweli kwanza kwa wazazi kwanza jukumu letu ni kuwafuatilia watoto wetu kwa karibu zaidi. Na sio kuwa kwa ukali. Inabidi tukae na watoto tuwaelimishe kuhusu jamii jinsi inavyoenda kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi maisha ni magumu kwa kweli. Na wasiokuwa na elimu, jinsi tunavyozidi kwenda ndio maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Kwa hiyo wazazi inatakiwa tuwasisitize watoto wetu sana sana wakazane kwenye swala la elimu, kwa sababu zaidi tunavyozidi kwenda maisha yanavyozidi kuendelea huko mbele, elimu inakuwa inahitajika zaidi kuliko yani nyakati za nyuma. Na katika serikali jitahidi kuimarisha ulinzi, kwa sababu inapotokea swala kama hilo, tatizo linakuwa tayari limeshatokea, ndo unasikia ni ulinzi unaimarishwa. Yaani inatakiwa always ulinzi uwepo kabla ya maafa kutokea, ndo ulinzi unaimarishwa.
Asante sana.
Haya, asante.
Mimi naitwa Bakari Jongo, natokea Buza kwa Lulenge.
Bakari, swala la ukatili nchini Tanzania limechukua mwendo mkasi sana sasa hivi. Watu wamekuwa wakifanywa ukatili mbalimbali. Unazungumziaje swala zima la ukatili?
Kwa kweli hili swala hata mimi linanisikitisha, na jinsi ya kulidhibiti hili swala, serikali inabidi wajitahidi wadhibiti hili swala ili tuishi kama zamani. Zamani tulikuwa tunaishi kwa umoja tu, hakuna kuuana, kukabana kabana. Sasa hivi hali imekuwa ngumu, hata kule kwetu tunakoishi Buza, usiku tunavamiwa na mapanga nini, wanaingia kwenye majumba, wanavunja milango. Sasa tunashindwa kuelewa tatizo hili linatokana na nini katika nchi yetu. Yaani nchi imeharibika si vizuri, yani haiko vizuri kwa kweli. Na tunashindwa kuelewa kwa tufanye nini. Yaani hata sisi wananchi wenyewe tunaishi kwa woga kabisa.
Lakini Buza pale lazima kuna kituo cha polisi na kuna serikali za mitaa.
Kituo cha polisi kipo na pia, lakini kituo kinafungwa saa 12 jioni.
Saa 12 jioni wanafunga kituo. Sasa unashangaa kwa sababu gani? Hatunashindwa, lakini kunakuwa na defender pale inakaa kwa ajili ya usalama wa eneo hilo. Lakini matukio yanatokea huku, wanatokea matukio sana sana kunakuwa kuna mitaa. Yaani ni ujenzi wa nani uolela olela. Kwa hiyo unakuta hata askari nao wanashindwa kuwahi yale matukio kule yanavyotokea. Unaona? Ndio tatizo letu liko hapo.
Nini ushauri wako kwa watazamaji wanakusikiliza na serikali yenyewe?
Ushauri wangu kwa serikali kudhibiti kwamba kwanza wananchi tushauriane sisi wenyewe kwanza kwa ajili ya kufanya lindo katika maeneo yetu, yani yale ule ulinzi wa sungusungu. Tungejaribu kwanza kwa ushirikiano, labda tunaweza tukaangalia ile tatizo litaishia wapi. Lakini tunaishi kwa mashaka sana, hasa sehemu za Buza kule kwetu kuna matatizo makubwa. Tunavunja, yani usiku wanakuja watu wanavunja nyumba, wanapiga, kuna kitu kinaitwa si ndio baruti si nini, yani ile kutishia tu kwamba watu wasitoke kwenye majumba. Basi tunachia tumekaa, watu wanaibiwa, jirani yako wanavunjiwa, wanaibiwa mpaka wanaondoka. Hakuna msaada unaokuja, unaona. Kwa hiyo matatizo haya ni hapo. Kwa kweli hali sasa hivi sio mzuri. Unaweza kuona hata ukichelewa kurudi nyumbani usiku unakuwa na mashaka mashaka. Unaona, usalama kidogo sio mzuri. Na kingine, hivi vituo vinakuwa havikeshi siku hizi. Wanaogopa kukesha kwa sababu si wanavamiwa na wao. Wananyang'anywa silaha kama ilivyosikia kule Stakishari, unaona. Vituo vingi tu wanavamia vyama. Kwa hiyo sasa hivi kituo kwa kule kwetu Yombo kinachokesha ni hapa wanapoita Makangalawe. Kama unavyofahamu pale kidogo na kile kituo kinakuwa masaa 24. Lakini vituo vingine vyote ikifika tu saa 12 vinakuwa vinafungwa.
Ujitambulishe, unaitwa nani na unaishi sehemu gani hapa Dar es Salaam?
Mimi naitwa Jalala Haji Maganza, naishi Kiwalani kwa Gude.
Kwa Gude. Na wewe ni mwenyeji wa wapi hapa Tanzania?
Mimi ni Mzaramo wa kutoka Msanga.
Tanga. Leo tunazungumzia suala zima la ukatili mbalimbali unaoendelea nchini Tanzania. Ukatili wa watoto wa kike, watoto wa kiume, ukatili unaoendelea mtaani, ukatili wa vikongwe. Naamini wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao umeona ile video ya mtoto wa shule akipigwa na walimu. Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Watoto wawili. Sasa hebu fikiria yule ni mwanao. Unalizungumziaje hili?
Kwa ujumla jinsi walivyolichukulia lile tatizo wao kama walimu hawakutenda haki, kwa sababu yule mtoto ana wazazi wake, ilipaswa wao muandikie barua akawape wazazi wake, wazazi wake waende pale waitwe, basi waelezwe matatizo ya mtoto wao, namna ambavyo wanavyofanya, kama alikuwa mvuta bange, kama alikuwa huzuri shule. Unaona bwana, nafikiri shule kama shule ina mwalimu mkuu, ina mwalimu wa darasa, yeye ndo anajua afanye nini. Unaona, wazazi wakishaitwa katika eneo kama lile pale la shule, basi mzazi anapewa tu taarifa kuhusu mtoto wake. Sio watoto wote wabaya, watoto wote ni wazuri, mwanabwa, kila mtu inategemea na malezi ya mtoto.
Tuongelee suala la kijana ambaye ametolewa macho na kijana mwenzake.
Kwa kweli simfahamu kwa macho, ila tu namsikia na mimi katika media. Mimi nawalaumu sana wakazi wa mtaa ule ambao wanakotokea maeneo ya Buguruni, kwa sababu Scorpion hawezi akashindana na chombo cha dola hata siku moja. Scorpion ni mtu kama mimi, kama watu wengine, hana uwezo mkubwa, yeye hayupo juu ya sheria, ila tu cha msingi wale wakazi wa pale ili swala wanalifahamu, walikuwa wanalifumbia macho yani kwa muda mrefu, kwa sababu hata sisi kipindi hicho cha nyuma tulikuwa tumeanzisha ulinzi wa sungusungu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo sisi tulikuwa tunakaa huko maeneo ya Mburahati, Manzese, lakini hivi vitendo vikaenda, tukaanzisha ulinzi wa sungusungu, tukapambana, tukaanza kumfuata mtu mmoja baada ya mwingine nyumbani kwake, unaona bwana, tukawakamata mpaka leo wengine wako gerezani, kuna wengine wamefariki, hatujui walikopotelea. Lakini swala la Scorpion, uzembe pale sana sana, mimi naweza nikasema kwamba upo kwa jeshi la polisi, upo kwa wananchi. Mimi ujumbe wangu kwa serikali nilikuwa naiomba tu kwamba ijaribu kutolea mkazo kwenye vitongoji kwamba uwepo ulinzi shirikishi tu yani. Uwepo ulinzi shirikishi kwa sababu yule Scorpion kwa maana hiyo hichi kile kitendo mpaka anakifanya. Kwa maana hiyo ile tukio linaweza likawa alishafanya matukio kama yale mengi tu, ila watu walikuwa wanashindwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Inawezekana labda unaweza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, yule jamaa akikamatwa siku ya siku anaambiwa kwamba aliofanya tukio hili, sisi tumekuja kukamata aliosababisha tukio hili mpaka tukukamate mtu fulani. Kwa hiyo kuwe na ile kumlinda mtu ambaye anakuja kutoa taarifa jeshi la polisi.
Lakini kuna malalamiko kwamba wazazi wengi hawakai sana na watoto wao. Yaani unajua sasa hivi wazazi Wako busy na biashara, kwa hiyo watoto wao wanaachwa huko. Ili unalizungumziaje? Unawashauri nini wazazi ambao wana shughuli zao, wafanyeje kusudi wawe pia karibu na watoto wao wakati na wenyewe wanajitahidi kutafuta hela?
Yaani mzazi hata kama uko busy, lakini usiwe busy kiasi cha kumsahau mtoto wako. Kazi na wakati wake, na mtoto ana umuhimu wake sana. Mtoto ni muhimu sana. Hii kazi inatafutwa, lakini mtoto, kuna watu wengi wanahangaika hawana watoto. Sasa wewe unapopata mtoto alafu unachezea eti kwa sababu niko busy na kazi. Hiyo kazi unafanya ili utumie hiyo hela na nani? Umsomeshe mtoto. Mtoto ndo ashaharibika kule. Na kwa shida. Kama mtu ambaye amemfanyia mwenzie ukatili fulani, na yeye afanyiwe vile vile, yani yale maumivu ambayo ameyapata yule aliyofanyiwa, na yeye apate kama yale, wasimuue. Maana wakimuua tu mara moja kwa risasi hivi, maumivu hayasikiki, ashakufa. Kama leo wamemtoboa macho, sijui wamemchukua hiki, wamemkata kucha, inauma.
Kuhusu kijana aliyetolewa macho Buguruni, imekuwa ni malalamiko sana, watu wasema kwamba watu wengi wamekuwa wakichukua sheria mkononi. Hili unalizungumziaje?
Vijana wabadilike tu, wajishughulishe, na ikiwezekana hata serikali vile vile iwaangalie vijana wanaokaa mitaani. Wanapokaa bila kazi mara nyingi wanapagawa, wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Ulisikia habari ya kijana mmoja mwanafunzi aliyepigwa na walimu huko Mbeya?
Nilisikia
Wewe kama mzazi unalizungumziaje?
adhabu kwa wanafunzi ni sahihi, ila sasa sio kivile walivyofanya wale. Adhabu za viboko ni kawaida shule, hata kwa nyumbani mtoto akifanya makosa anaweza kupewa adhabu, lakini sio ngumi.
Huko mikoani tumekuwa tukisikia na tukisoma habari mbalimbali, wazee vikongwe wakiuawa kwa sababu tu ya macho yao mekundu, wengine wakiitwa wachawi na wengine nyumba zao kuchomwa. Huu ni ukatili wa aina nyingine. Hilo unalizungumziaje?
Serikali inatakiwa ianze kufuatilia kuanzia ngazi za chini, kuanzia serikali za mtaa, kujua wananchi wake jinsi wanavyoishi kuanzia ngazi za chini kabisa, serikali za mtaa, mjumbe, nyumba kumi kuendelea.
Lakini hizo si zipo, kuna nyumba kumi, kuna serikali.
Zipo, lakini hawawajibiki kwenye kazi zao. Inatakiwa wawajibike.
Ungepewa nafasi wewe kama kijana, kama baba, kama Mtanzania, kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungemwambia nini?
Iongezeke, usalama uongezeke tu mitaani.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Musa. Mimi naona kama kwa kweli wanakosea.
Lakini ushauri wako ni nini kwamba kama wanapiga?
Waache hiyo tabia kuwapiga, kama kwa azibu, kama ana tatizo lolote anaweza kumuita mzazi yote wakafikiana akamwelewesha.
Na nini ujumbe wako au ombi kwa serikali kuhusu ukatili huu?
Wazibu watoto wetu tunawapeleka, tunawakabidhi watoto kama vile watulelee, na wenyewe ni watoto wao wa ile taifa la kesho hii.
Unaitwa nani na unaishi sehemu gani hapa Dar es Salaam?
Mimi naitwa Anna Innocent Moyo, ninaishi Sharif Shamba, Dar es Salaam. Hili la mitaani, sijui niseme labda ni sijui ni hali ya maisha kuwa magumu, kwa sababu yani sijaifuatilia kwa karibu kujua ni kwa sababu gani amefanya tukio kama hilo. Yule aliyotolewa macho alikuwa kuna kitu labda aliyemtoa macho alikuwa anahitaji kutoka kwake au nini, lakini kama ni kwa swala la labda la kujitafutia kipato, labda ni kutokana na hali ya maisha kuwa magumu, lakini pia hali ya kuiga. Yaani tunajifunza vitu kutoka kwa wenzetu wa nje, lakini hatujifunzi vile vizuri. Tunajifunza mara nyingi vile ambavyo vinaonekana ni tofauti na jamii yetu ambayo tumezoea. Yaani hali ya mtu kumchoma mwenzie kisu, akishavuta bangi zake, akifanya kitu chochote kile anaona ni kitu cha kawaida. Yaani watu wanachukulia kama ndio ubabe, labda ndio yani kuonekana wewe, yani sijui niseme, sijui wa kisasa zaidi, yani sijui nisemeje. Kwa hiyo inapelekea vitu kama hivyo yani.
Yaani ingekuwa mimi ndo kama kiongozi wa serikali, yaani yule yote ambaye anamfanyia mwenzie ukatili, sana sana hiyo adhabu yake kubwa kweli kweli. Sababu kwanza utakapomfanyia mwenzie ukatili kama ule kumtoa macho, ina maana tayari yani tuseme ushamharibia vitu vyake ambavyo alikuwa anataka kufanya. Kama serikali inatakiwa yani ikaze sheria kali tolewe. Yaani mmoja awe anaona kwamba huyu jamaa akahukumiwa miaka isiyojulikana jela. Ina maana sidhani kama wengine wataendelea kufanya vile kwa wenzao. Alafu sasa ukiangalia vijana unasema mtaani unaokaba. Sana sana Tanzania sasa hivi vijana wengi tumelizika na kukaa vijiweni na si kufanya kazi.
Vijana wengi wanashindwa kupata kazi kutokana na tabia ambao wanajifunza kule mitaani, sio? Lakini wangekuwa na tabia nzuri, kazi hazikosekani kupata kazi.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo niwakumbushe wapenzi watazamaji ambao mmejiunga na sisi sasa hivi, tuko jijini Dar es Salaam na tumeamua kusikiliza maoni mbalimbali ya watazamaji wa Watanzania wenzetu. Wamekuwa wakizungumzia swala zima la ukatili wa aina mbalimbali unaonguruma nchini Tanzania, na wametuambia kwamba ukatili huu unaonekana kuongezeka, lakini inawezekana kwamba ukatili huu umeongezeka kutokana na vyombo vya habari vile vile kuangaza mambo haya, kuangazia kamera zake na kalamu zake na sauti zake katika vitu kama hivi. Mpenzi mtazamaji, ukatili wa aina yoyote ule haukubaliki. Kila Mtanzania, kila mwananchi ana haki sawa na mwingine. Tunaamini maoni yaliyotolewa siku ya leo hapa na watazamaji na Watanzania wenzetu yatakwenda kufanyiwa kazi na yatakuwa ni fundisho na elimu kwa baadhi yetu, ili tuweze kupunguza ukatili na tuendelee kuishi katika nchi ya amani kama tunavyojulikana duniani kote. Nikuage siku ya leo, naitwa Hoyce Temu, niko naye Kim Magawa, nasema alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Pamoja na taulo za HC, ushindi wa kila mwanamke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Pedi ni ushindi wa kila mwanamke.